Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya uhai. Na awali ya yote ningependa pia nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya dada Namsifu Tenga pamoja na organizers wote kwa jinsi wanavyokimbizana. Mungu awabariki sana. Nitakuwa sijatenda haki kama sitawataja watu hawa wa Mungu ambao wameona ni vema nisihutubu, lakini niweze kufundisha Watanzania kwa vitendo. Na hawa ni Spanish Tiles, wakaona waniwekee kitchen unit na waje waifitishe wenyewe ili Watanzania na watu wa Mungu wajifunze kwa vitendo. Spanish Tiles, mbarikiwe sana na muende mbali kwa kumheshimu Mungu. Na ninamshukuru sana Mungu kwa wote ambao mko mahali mlipo. Leo niko na somo lakini na kionjo cha masomo yanayokuja. Ninajua kwamba wako watu wanaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, na mimi ninawatia moyo na wale ambao walitoa shuhuda zao kwamba mikutano kama hii iliwafanya wakatoka. Yuko bwana mmoja ambaye yeye ameweza kufungua bakery kwa sababu ya mkutano kama huu uliofanyika Dodoma, ambao ulikuwa unaitwa Dodoma Net Event, na wako wengi. Lakini kwa mkutano huu wa safari hii, kila siku kuna fursa ya mtu fulani aliyeamua kutoka naye atoke. Na kwa mfano kionjo cha masomo yanayokuja, hii ni lozi. Lozi ni almond, iko katika jamii za karanga. Na hii lozi inasaidia ubongo wako kuwa na nguvu za ziada za kuuendesha mwili mzima. Na watu wengi tunaziharibu kwa sababu tunaziunguza kwenye moto, tunazikaanga. Lakini lozi au ufuta au korosho au karanga au sunflower alizeti zinaweza zikatumika mbichi kwa kuloweka, na ukizisaga unatoa mafuta. Teknoloji inanikataa kidogo. Hayo ni maziwa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukapata maziwa kwenye jamii ya karanga. Na maziwa haya wewe utaamua uyafanye nini. Maziwa haya unaweza ukatengeneza mtindi, au maziwa haya unaweza ukaamua kutengeneza yogurt. Mimi maziwa haya leo ninaamua kutengeneza smoothie, na ni smoothie ya ndizi. Ndizi hizi ni ndizi special, sio ndizi za kawaida. Nayo ni fursa. Ni ndizi ambazo zimetoka bustanini kwangu, bustani ya maua ni ndizi. Na fursa gani? Takataka za pale mahali tunapokaa za vyakula, nilienda nikazitoa, nikazichimbia sehemu nzuri kabisa Ya bustanini, na nikaamua kuzitengeneza ili hizo ziweze kuwa mbolea. Fursa. Uchafu wa mtu mwingine, yeye ameona ni takataka zipo, lakini wewe unapata mahali, unapata mbolea. Ni kwa sababu hiyo nimeamua kuzitumia hizi na si zingine, kwa sababu tulisema kwamba fursa zipo zinatuzunguka, na ni kwa sababu tu hatujatambua kwamba malalamiko ya watu wengine ni fursa kwako. Natumia ndizi kama sukari. Ningeweza kuweka tende, ningeweza kuweka zabibu, ningeweza kuweka embe, ningeweza kuweka kingine chochote, lakini leo nimechagua kutumia ndizi za fursa, ndizi zilizopatikana kwa fursa hiyo. Na kwa sababu hiyo tayari niko na kitu kinaitwa smoothie, na utashangaa kwamba ninaweza nikawa mchoyo nisikuonjeshe. Ninaweza nikawa mchoyo nisikuonjeshe. Kwa sababu maalum. Hebu pima uone kitu kama hiki na chai na mkate au supu ya nyama na chapati uliokula leo. Niambie kama vinalingana. Mtu wa Mungu, vinalingana havilingani? Nani zaidi? Sasa kama hii ni zaidi, kwa nini kupoteza muda wako kwa kile ambacho sicho? Kwa nini upoteze pesa yako kwa kitu ambacho sicho? Kwa nini upoteze afya yako kwa kitu ambacho sicho? Unajua, huyu mshtaki Ibilisi hakunyamaza. Mungu aliposema, naye alisema, na amesema mpaka jikoni. Na ndiyo maana tunapenda kufunua siri zake, kwa sababu anapozungumza analeta mkanganyiko wa hali ya juu. Nafikiria kwamba kama Mungu analeta uzima, shetani analeta magonjwa. Lakini Mungu aliposema Adam na Hawa, katika miti yote hii mtakula, lakini huu msile. Shetani akasema, si kwamba msile, ila mkila mtakuwa werevu zaidi. Mungu akasema, ninawapatieni mbegu. Lakini shetani akasema, mnaweza mkala hizi mbegu, lakini ni chafu. Hizi mbegu zina sumu kuvu, na hizi mbegu zina takataka. Hizi mbegu koboeni. Na sasa nikuulize mtu wa Mungu, je, kile kilichokobolewa na kisichokobolewa vitakuwa ni sawa? Na kwa sababu sio sawa, kile ambacho hakikukobolewa kinabakia na wanga peke yake. Yaani ukila sembe, ukila wali kwa mfano, hapa niko na mahindi yaliyokobolewa. Mahindi haya yametolewa kiini. Mahindi haya yametolewa ganda la juu. Na haya sasa ukiyaweka namna hii, panya hawezi kula. Kwa sababu panya ndiye anayekoboa, anakula ganda na kiini. Mahindi haya ukimpatia ng'ombe ambaye yeye anakamuliwa, anakata maziwa. Haya ukimpatia kuku anayetaga mayai, anaacha. Angalia, huu ni unga. Huu ni unga ambao umekobolewa. Unga wa ngano kwa kawaida yake, ngano ni brown na unga wake ni brown. Lakini huu unga ukiwa mweupe unableachiwa kama tunavyo bleach nguo. Kwa hiyo tunaufanya kuwa mweupe. Sasa hii inakuwa salama wapi tukitengeneza mandazi na mkate na chapati? Lakini kana kwamba haitoshi, chakula cha huyu mtu kila siku uchao ni wali. Yeye wali ndicho anachopendelea. Huu mchele ni mbegu, lakini ungetwangwa ungalikuwa salama. Ukikobolewa unakuwa sawa na hii. Sasa hii imekobolewa na hii unga umekobolewa tena umeblichiwa, na hii imekuwa refined, imekuwa purified, imemalizwa kabisa. Maisha yako yanatembelea hapa, unatembelea kwenye utupu. Lakini kana kwamba haitoshi, unachukua haya makande unapokula au wali au mhogo au wanga, Vikishameng'enywa ndani ya mwili, vikiwa digested, bidhaa ya mwisho inayotoka ni glucose. Glucose ndio inayotupatia nguvu. Glucose ikiwa ya ziada, kwa sababu utakula zaidi ya hiki, itakupa mafuta. Yaani kwa sababu utakula zaidi ya hii, ile glucose inakwenda kufichwa kuwa matumizi ya ziada, kwa sababu utakuta mara nyingi unakula lakini huhitaji nguvu za ziada, huhitaji nguvu nyingi, kazi zako hazihitaji maguvu. Na kwa sababu kazi zako hazihitaji maguvu, mwili utachukua tu kidogo kiasi kwa sasa ile inachokihitaji, lakini kile cha ziada ulichokipeleka, maana umechukua sahani nzima, na tunajua ni sahani nzima ya ugali au sahani nzima ya wali au chapati mbili, lakini nguvu yako unayohitaji ni ya nusu chapati, basi mwili hauharibu. Utachukua chapati moja na nusu utaihifadhi, na kile kitendo kikifanyika leo asubuhi, mchana na jioni, kila siku unakuwa na ziada, unakuwa na ziada, unakuwa na mafuta ya ziada, kwa sababu glucose iliyozidia inageuzwa kuwa ni sukari ya ziada, glycogen, lakini glycogen iliyozidia pia inakuwa ni mafuta. Hasa huo mchakato wa kila siku utajikuta unapanuka, unapanuka na mwisho unakuwa na kiriba tumbo. Hasa kiriba tumbo kile chote ukikichana katikati, yale ni mafuta matupu, lakini ndani ya mirija ya damu nayo ni mafuta. Sasa hii kwa nini tunaipigia kelele? Ni kwa sababu hatujui kama ni shetani ndiye aliyesema. Sasa majumbani kwetu sisi tunajikuta ndivyo tunavyokula, chai na mandazi, chai na mhogo, chai na sukari, mhogo ni sukari. Unakula kiporo cha wali, unakula mkate, chai na mkate, unakula vitu ambavyo bidhaa havina lishe. Na unajua mashuleni ndivyo tulivyo, mashuleni ndivyo watoto wetu wanavyokula. Inaniuma kuliko maelezo. Yaani kwa hili linaniuma kuliko maelezo, kwa sababu mimi nilisoma enzi zile za ujima, enzi zile za kunywa uji wa dona na ugali wa dona na kula makande yasiyokobolewa. Lakini watoto wetu sasa hivi wanakula vyakula vilivyokobolewa, mkate mweupe, mandazi, supageti, chapati, wali, sembe, na vile sio vyakula vya ubongo. Kwa majumbani tunaharibu, mashuleni tunaharibu, mahotelini tunaharibu. Ukikaa hivi saizi ukienda hotelini ukisema ninaomba ugali wa ulezi, utadhani hawajui maana ya ulezi. Hakuna. Naomba ugali wa mtama, haujulikani kama upo. Ukisema sembe, dakika moja, nayo pia inakorogwa dakika moja, umemaliza. Ukitaka mkate wa brown utaambiwa hakuna, mkate mweupe unapatikana. Lakini cha ajabu sana, mahospitalini, kwa wale wanaotoa vyakula kwenye hospitali kwa wagonjwa, nao pia wanakula vyakula vilivyokobolewa. Hasa vyakula vilivyokobolewa viko na nini? Havina lishe, umeshavivua lishe. Lakini pia kinachokuwa ni cha ajabu sana ni kwamba kuna jambo kubwa limejificha katika chakula. Yaani linachochelewa bila sisi kujua kwamba ule ni mpango wa shetani. Yaani chakula sio jambo dogo, na wala chakula hatutakiwi kulipuuza. Swala zima la mlo lilimwangusha Adam na Eva, maana ndani mwake kuna utii. Kama lingalikuwa ni chakula ni jambo dogo, basi yeye tusingekuwa katika hali ambayo tumefikia. Swala ni hili, Mungu akasema, je, hicho unachokula ni mpango wa Mungu? Na kwa sababu ni jambo dogo, ngoja nikwambie, kama ingalikuwa si hili tatizo la chakula ni jambo dogo, Shirika la Afya la Dunia lisingeweka mikakati juu ya chakula. Shirika la Afya la Dunia lisingetoa miongozo juu ya chakula. Shirika la Afya la Dunia lisingetenga mahela mengi ya utafiti kwa ajili ya chakula. Lakini hilo ni shirika la afya. Na je, Tanzania? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa mwongozo juu ya udhibiti wa magonjwa yatokanayo na mtindo mbaya wa maisha, yale yanayoitwa magonjwa sugu yanatokana na ulaji mbaya. Imekaa chini. Na unajua maana ya kutoa mwongozo? Kutoa mwongozo ni kitu kikubwa, ni kitabu kikubwa. Kile kitabu kikubwa imetenga pesa, ikafanya tafiti, ikachukua wataalamu, wakatolewa kwenye majukumu yao ya kila siku, wakafichwa, wakaandika mwongozo, magonjwa yote yasiyoambukiza Yatokanayo na ulaji mbaya na mtindo mbaya wa maisha. Wakaandika draft ya kwanza kwa mahela mengi, ikaenda ikatengenezwa na wataalamu, ikatolewa tena chapisho la kwanza, ikatolewa mpaka katika ukamilifu wake. Tanzania ina mwongozo, na ule mwongozo inaozungumza vizuri sana. Vyakula vilivyokobolewa si vizuri, maana havina lishe. Sijui kama unanielewa. Sasa kama mwongozo upo, inakuwaje? Hivi vyakula vinasababisha inflammation, sio mpango wa Mungu. Mioto ya ndani ya mwili inayoleta magonjwa ya moyo pamoja na mashinikizo ya juu ya damu. Hivi vyakula hivi ambavyo vinasababisha, vinachochea magonjwa ndani ya miili yetu, sio jambo dogo. Vyakula vinavyochakaza ubongo wako sio jambo dogo. Vyakula vilivyokobolewa havina tija kwenye ubongo. Vyakula vinavyoshusha kinga mwilini, kipindi hiki ambacho tunatakiwa tutetee afya zetu, wewe kinga yako inashuka, unakula vyakula ambavyo vimekobolewa, vyakula ambavyo ukila kinga inashuka, havina tija. Vyakula ambavyo vinalisha seli za saratani. Yaani wewe ukila hivi vyakula, ndani mwetu tuna vile vimelea vinavyosababisha saratani. Basi hivyo tayari kwa sababu umevila vile vinapata chakula, tayari saratani, mwingine saratani, magonjwa ya kutisha sana. Hiki sio chakula kifaacho kwa mtoto wa shule, na hiki sio chakula kifaacho maana hakina lishe. Hiki sio chakula ambacho, chakula kinachozeesha mwili. Mwili unazeeka, seli zinakufa. Ni chakula ambacho hakifai kwa mama mjamzito. Ni chakula ambacho hakifai kwa mtoto mdogo. Sio salama kwa kijana. Lakini mama anayenyonyesha hawezi kupata maziwa anapokula chakula kilichokobolewa. Vyakula hivi tunaviangalia, lakini ukimpa ng'ombe, ng'ombe hata kutolea maziwa. Hivi vyakula panya hali. Hemu angalia kwa mfano mkate mweupe. Wewe unapokula mkate mweupe rafiki, hata hujiulizi huu mkate mweupe ilikuwaje ngano ya brown ikawa nyeupe? Hujiulizi, unabebeta. Lakini kana kwamba haitoshi, tunakula vyakula vya kigeni. Kwa nini tunakula vyakula vya kigeni? Kwa nini Tanzania tuna dhahabu ya vyakula? Tumepewa mbegu, lakini uwele, ulezi, ngano, mtama, mtama mweupe na mtama huu mwingine, tumepewa vyakula vya kutosha. Mjasiriamali, hizo nazokutajia ni fursa. Ninakuonyesha kwamba ni kwa nini si salama kula vyakula vilivyokobolewa. Yeye akitengeneza mandazi meupe yaliyokobolewa amekaanga, wewe oka mandazi yako hapa pembeni yasiyokobolewa. Akitengeneza mkate mweupe, tengeneza mkate usiokobolewa. Akitengeneza chapati nyeupe, nenda pembeni yake kaweke chapati zisizokobolewa. Akienda kuweka wali hapa pembeni, wewe pembeni yake weka wali wa mtama kwa mbunifu. Yaani hizo zote ni fursa. Fursa inakwenda namna hii kwa sababu ni hitaji. Chukua ulezi mchafu, uoshe vizuri, upembue, uanike, utoe mawe yote, fungasha vizuri kwa taratibu zinavyoweka, weka lebo, weka jina, peleka supermarket. Ili kwenye supermarket kuwe na mtama, kuwe na uwele, kuwe na ulezi. Hizo zote ni fursa, maana hivyo vitu havipo. Peleka maharage na njegere na choroko supermarket, peleka mbaazi supermarket. Hizo zote ni fursa. Osha vizuri, hakikisha zimeanikwa, zimekauka vizuri kwa vigezo na vile vyote vinavyotakiwa. Kwa sababu tunakula vyakula. Kwa nini tunakula vyakula vya kigeni? Angalia kwa mfano, kwa nini tunakula kuku ambao ni wa kisasa? Fursa nyingine, kwa nini tusizalishe kuku wa kienyeji wa kutosha, wakaenda na malori na mafuso wakapelekwa mijini, na mayai ya kienyeji yakapakiwa kwenye mafuso yakaenda huko? Kwa nini tunakula kuku wa kisasa? Kwa nini kuku wa wiki 3 hata ukimshika ukimwonyesha kisu wala hashtuki? Lakini mimi nauliza tena, vyakula hata hatujui vimewekwa nini. Pizza ni nini hiyo? Hakuna Tanzania hatuna chakula kama hicho. Na basi unakuta mtu na pombe anakunywa. Vya harufu zinatupoza. Mwili unataka oxygen, wewe unavuta sigara. Unakunywa vinywaji ndani vimejaa sukari. Vile vyote vinaleta gap. Vile vyote vinaleta shida kwenye mwili. Lile gap, mwili unataka hiki na wewe unapeleka hiki. Ile ni shida. Seli mwilini zinakufa.
Na seli mwilini zikikufa, tunasababisha constipation, tunashindwa kupata choo. Kana kwamba haitoshi, tunapata shinikizo la juu la damu, damu inaganda mwilini. Kana kwamba haitoshi, seli zinapokufa tunakupata magonjwa ya kisukari. Kana kwamba haitoshi, madonda yasiyopona, tunapata shida, magonjwa ya ajabu, saratani za ajabu, tunapata stroke, kiharusi, damu zinaganda zinavia kwenye kichwa, tunapata shida kwenye moyo, magonjwa ya kutisha kabisa. Lakini yote hayo ukiangalia ni ulaji mbaya na mtindo usiofaa. Na ndio maana tunapiga kelele, na tukipiga hivi kelele, tunapiga kelele tukisema hivi: amka. Katika meza yako na jiko lako, inawezekana unatengea mezani watoto wako chakula ambacho si mpango wa Mungu. Huenda hatujashtuka kwamba Mungu aliposema, shetani naye alisema. Na huenda hatujui kwamba hiki ni kitu kikubwa, lakini yeyote anayetaka kukumaliza bado atatumia chakula. Na chakula imekuwa ni silaha shetani anayoitumia. Ametumia hiyo kwa ajili ya kuharibu utaratibu wa Mungu katika bustani ya Edeni. Lakini mpaka leo wabaya wanaviziana kwenye chakula na vinywaji. Na huo ni mpango shetani anaotumia kikamilifu. Pata fursa kwa kufanya mapenzi ya Mungu katika huo mpango. Yaani pata fursa, wewe fanya kiliko kikamilifu. We ndugu yangu uko Kibaha na mikate ya brown, songa mbele. Lakini yule mwingine ambaye amefungua kiwanda cha mafuta ya nazi, wewe nenda. Wewe ambao mwingine umechukua fursa nyingine ya kutengeneza vitu kama mafuta ya ubuyu, pambana. Ziko fursa. Zile fursa tukishindwa kuzisema, tunaimba. Kwa nini tunaimba? Tunasaidiana ili macho yetu yafunguke, kichwa chako kifunguke, macho yaone. Macho yakiona, ile inakusaidia, inanisaidia mimi, lakini nasaidia na watu wa Mungu. Fursa ziko kila mahali. Fursa ziko kila mahali. Wewe tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Na ukishajua mapenzi ya Mungu, basi wale wasioyafuata unawaamsha namna hii. Rafiki, hii ni nzuri zaidi kwenye afya yako, lakini ninaitengeneza, hebu jaribu. Kwa hiyo na wewe una kidogo ulichoweka, hebu jaribu hii uone. Unapojaribu anaona ni nzuri, anakupa oda, tayari umeshaanza kutoka. Nenda kwa mwingine, hodi, hebu jaribu hii, tayari umeshatoka. Hebu jaribu hii, tayari. Wewe nenda katoe ujumbe, lakini utoe ujumbe kama huduma. Viko vitu vingi ambavyo mkutano huu utavifungua, vitu tunavyotupa. Sitaki kuharibu somo. Kila siku ninakuita njoo, kila siku, kila muda nakuita njoo. Kaa mahali ulipo, rekodi. Lakini vitu tutakavyokuwa tunavitoa hapa kila siku zitakuwa ni fursa. Na hiyo fursa, wewe fungua macho yako vizuri. Katika fursa hiyo, kuwa tayari kutoa huduma. Wewe toa tu huduma. Yaani jiweke vizuri kwamba katika tatizo lililoko katika jamii yangu mimi nitatoa huduma. Katika tatizo lililoko katika jamii yangu mimi nitatoa huduma. Kile ambacho hakipo mimi nitatoa huduma. Yaani una uwezo kabisa wa kutengeneza keki nzuri kabisa lakini zisizo na sukari. Una uwezo wa kutengeneza keki maridhawa zisizo na mafuta. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vipo. Inataka ujifunze, inataka utake. Toka kwa njia hiyo. Eneo lote hili kuwe na bekari kubwa. Bekari kubwa inayofyatua mikate. Mikate haina sababu ya kutoka mbali. Fyatua mandazi, fyatua chapati, fyatua keki za maharusi, keki za birthday hazina sukari. Watu wakijua kwamba keki zako wewe hazina sukari, watu wakufuata. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa ukiamua Mungu akutumie. Mimi natamani Mungu anitumie na hata sasa bado hajanitumia, lakini hii ni zamu yako na wewe. Angalia fursa inayokuzunguka uamue kutumika. Mungu natubariki sana.